Page 1.
Page 1.
Yes, ni taarifa ya masikitiko.
Yeah.
Na tunatoa update kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya kupewa taarifa ya kwamba msanii Carina amefariki dunia akiwa India. Na hiyo taarifa tumezungumza na mdogo wake ambaye yeye yupo hapa Dar es Salaam Tanzania, ameweza kuithibitisha kwa sababu yeye alifanikiwa kwenda na Carina mpaka India, ila mama yao mzazi akaugua. Kwa hiyo ikabidi yule arudi kumwangalia mama ili mambo mengine yaendelee. We ni mdogo wake?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Newin.
Nani?
Newin.
Newin. Na nyie mpo Dar es Salaam sasa hivi?
Ndio.
Kule India alikuwa ameenda na nani?
Nilikuwa nimeenda naye mimi, ila baada ya mama kuumwa sana ikabidi mimi nirudi kwa ajili ya kumuuguza mama. Nikamwacha ndugu yangu mwingine kule.
Na aliyekupa taarifa za msiba ni nani?
Alionipa taarifa ni dada yangu mwingine ambaye yuko Mwanza.
Maskini, poleni sana. Na unasema uliongea naye usiku kucha?
Ndio, niliongea naye.
Alikuwa anaelezeaje hali yake ya kiafya?
Alikuwa yuko vizuri tu, dadangu alikuwa yuko vizuri. Alikuwa vizuri. Alikuwa vizuri. Akawa anaongea na mama, anamwambia mama yangu, naomba Mungu nisife kabla sijatimiza ahadi zangu zote nilizokuahidi mama.
Maskini, pole. Na alikuwa anatarajiwa kurudi leo?
Alikuwa anatarajiwa kurudi tarehe 22.
Tarehe 22. Na alikuwa ameshamaliza operation zote, yani kwenye upande wa matibabu?
Ndio.
Okay. Sawa, pole sana. Nyumbani ni wapi labda itusaidie kuweza kufika kwa ajili ya taarifa zaidi?
Magomeni Mapipa, mtaa wa Mvumi, nyumba namba 5.
Haya, sawa. Poleni sana kwa msiba.
Nashukuru.
Yeah. Huyo ni mdogo wa marehemu Carina, anaitwa Safi Newin. Yes, alikuwa akitupatia hiyo taarifa ya kifo cha dada yake. Na umemsikia anasema walizungumza vizuri usiku wote.
Yeah.
Akaongea na mama mtu akamwambia, mama najua unaumwa lakini sitamani kukuona ukitangulia au mimi nikitangulia mpaka niatimize yale yote ambayo niliahidi.
Rest in peace Carina.
Habari ya Carina ilitoka hapa mwezi mmoja nyuma akiwa anasafiri kwenda India, na ye mwenyewe alizungumza kwa ufupi tu kumsikia kile alichokizungumza wakati akienda India kwa ajili ya matibabu baada ya kusaidiwa na Rais Samia. Kilikuwa ni hiki hapa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunifikisha hapa nilipo leo hii. Alafu napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana. Rais wetu amechangia kiwango kikubwa, ana mchango mkubwa sana wa kufanikisha safari hii mpaka leo hii tuko hapa. Nawashukuru sana Watanzania wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki sana popote mlipotoa kiasi chenu chochote kile, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nashukuru media zote kwa ujumla. Nashukuru Global TV, mmekuwa na mimi kwa wakati mrefu sana, mmehangaika na mimi mpaka leo tuko hapa wote. Nashukuru Millard Ayo TV, nawashukuru sana. Nashukuru Zan Health Foundation, nawashukuru sana kwa jitihada zenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yaani nashukuru media zote kwa ujumla za Tanzania kwa jitihada zenu, kwa kujitolea kuwa na mimi. Kuna watu wengine siwezi kuwataja, lakini nashukuru sana.
Umemsikia eh? Kwa huzuni.
Yeah.
Na hiyo ni ile siku akiondoka, lakini
Kuna video moja niliiona baada nadhani ya kwenda India, alikuwa kama anafanyiwa, anahojiwa sijui na daktari yule, she looked fine, yani alionekana kama mzima yani.
ndio. Yes. Yeah, nimeiona hiyo video na nafikiri baada ya muda si mrefu itakuwa kwenye YouTube ya Millard Ayo, wataiona vizuri namna ambavyo alikuwa akizungumza. Hii ni video yake ya mwisho mwisho kabisa akiwa anaongelea.
Yeah.
Na nakumbuka wiki 3 nyuma ama siku 10 baadaye, baada ya kufika India, mimi nilimpigia kujua hali yake ya kiafya inaendeleaje, nini wameshafanyia operation ngapi na imekuwaje. Mazungumzo yetu yalikuwa hivi na yalisikika hapa hapa.
Mimi bado naendelea na vipimo, bado tumbo bado halijakaa sawa. Inaonekana utumbo mkubwa ndio una tatizo kubwa sana. Operation ya utumbo mkubwa ndio utakatwa, utapunguzwa yani. Unaonekana kwamba hauna hisia yani, hauleti hisia yani kupata haja kubwa.
Na wanasema madaktari hatua nyingi sasa hivi kama ni vipimo, lini matibabu yataanza rasmi kama ni operation na mambo mengine?
Matibabu yameanza rasmi siku niliingia hospitali, matibabu yameanza. Vipimo tulianza siku hiyo, sijui CT scan, damu, lakini operation tunaomba Mungu anaweza ikawa Ijumaa.
Ijumaa ijayo.
Ijumaa hii inayokuja. I mean Jumatatu. Ni Ijumaa.
Leo ni Ijumaa, yes.
Inshallah Jumatatu.
Inshallah. Na kwa mujibu wao matumaini yakoje kwenye suala la kupona baada ya operation?
Wenyewe wanasema kwamba ni kwa sababu wamefanya operation nyingi, hata hichi kitakachoenda kufanyika ni kikubwa sana. Yaani ni operation ambayo ni operation ni kubwa, sio daktari mmoja wala wawili. Lakini baada ya hapa matibabu yako yataendelea vizuri, utaendelea vizuri, utarecover na utasahau shida zote za kuumwa.
Sasa hivi uko hospitali ama ni ile unaenda una sehemu uliofikia unaenda hospitali na kurudi?
Niko hospitali. Kauli ambayo ninayo kwa rais, namshukuru Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amzidishie sana, amlipe sana yani. Kwani imekuwa ni miaka mingi, mwaka wa 9 vido.
Yeah, nakumbuka.
Lakini hatimaye mwaka huu wa 9 Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan, imeweza kuwezekana kwenye matibabu. Tanzania wasichoke.
Umemsikia eh? Hiyo ni juzi, ana miaka 9 ya kuumwa.
Mungu wangu.
Miaka 9. Nakumbuka miaka 2 nyuma nilienda mahali ambapo ndo alikuwa akiishi huko akifanyiwa matibabu. Kipindi hicho tumbo lake likiwa linapasuka na akiweza kutoa haja kupitia tumboni. Yaani ukimwangalia alikuwa anatia huruma sana sana. Baadaye akajitahidi wakamsaidia. Kuna kipindi hadi hospitali ambayo tulienda hadi hospitali ambayo ilikuwa ikimsaidia kumsafisha, kwa sababu ilikuwa inabidi awe anaenda anasafishwa jioni na asubuhi kama sikosei. Umeona eh? Ili amepitia kwenye vipindi vigumu vigumu kidogo. Shaenda Mwanza, alikuwa kwa Mwanza, katibiwa kule, akarudi Dar mpaka hiyo kwenda India.
Mungu ampokee jamani. Walisema aliumwaga sababu ilikuwa ni nini?
Mara ya kwanza ambapo nilimfanyia interview alisema alilala akaamka, alilala akaota mtu anamchoma kisu. Aliposhtuka tumbo likaanza kumuuma.
Jamani.
Kuanzia pale ndo mambo yakawa mengi, mara tumbo kuvimba, mara hivi, vitu vilikuwa vingi. So akaa kuna muda anahisi imani za kishirikina, lakini baadaye ikatoka ikawa sio imani za kishirikina tena, akaambiwa ni matatizo tu huwa yanatokea hivyo, lakini haswa haswa matatizo makubwa ni tumbo.
Okay.
Hizo interview na videos ziko kwenye YouTube, ukiingia utaziona namna ambavyo alikuwa akielezea hiyo hali na yale ambayo alikuwa akiyapitia.
Okay.
Yes, rest in peace.
Rest in peace kwake Carina.
Mama.